Mili huku Chanika, lakini kule Kisarawe ndio mkurugenzi wa jumuiya ya Waislamu Kisarawe, wilaya ya Kisarawe Juwaki. Kwa hiyo hapa ninasema Sheikh Pazi, Mungu akuinue sana. Mashehe wote mliokuwepo hapa, nikitambua uwepo wa shehe wetu wa kata, lakini mlezi wetu Sheikh Jaba, naomba nitambue uwepo wa ndugu yangu Faki. Hongereni sana kwa kazi kubwa anayofanya ndugu yangu Jamil Paul na timu yake yote ya wanahabari kutoka Radio Sauti ya Quran, vyombo mbalimbali vya habari, viongozi wa dini kwa itifaki zenu, mudiri wetu ambaye historia inazungumza kwamba hapa na kuna kazi kubwa inayofanyika. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, nitaongea kifupi sana kwa sababu niko katika ibada kidogo. Hata hoja yangu ya shida shida nilikuwa naongea na Jamal Poli hapa. Lakini kubwa zaidi naomba kuchukua fursa hii sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo hii ametukutanisha katika jambo hili kubwa sana la heri. Lakini kubwa zaidi niwapongeze sana Radio Sauti ya Quran. Kwa kweli kazi mnayofanya ni kubwa mno. Hakika nafahamu leo hii ni mara nyingine, mara baada mlipofanya jambo hili kama hili kubwa pale Dodoma Chaduru, ambalo katika macho ya kawaida huwezi kuamini kama kitu kama kile kingefanyika. Lakini mmeendelea kufanya harakati hizi kubwa maeneo mbalimbali, na leo mmekuja hapa Zingiziwa kwa ajili ya kufanya kazi hii kubwa. Hakika wale ambao hawafuatilii redio hii inawezekana wasijue kwamba kuna biashara kubwa sana inafanyika baina ya mwanadamu na Mola wake, na hasa biashara ile ya kuhamasisha katika harakati za kimaendeleo ya kidini na kiimani kama hizi zilizofanyika leo hii. Mimi wakati jambo hili linaendeshwa likinadiwa kila wakati, sikujua kwamba kuna jengo kubwa kama hili limekamilika. Mwenyezi Mungu awalipe sana kwa juhudi kubwa anayofanya ndugu zetu. Ndugu zangu, naomba niwaambie, leo hapa tumesikia madarasa matano yamejengwa pamoja na ofisi. Lakini kushoto kwetu huku nadhani ndio jengo ambalo lilikuwa linatumika mwanzo. Ukiangalia safari ya kutoka na hapa kuja hapa ni safari kubwa mno. Haya mafanikio, huku tulifanya juhudi kubwa sana. Tulikuwa na jengo zuri, tumesikia vijana wanakaa miaka 7 hapa kupata elimu. Sasa jengo lililojengwa mbadala hapa inaonekana dhahiri wazi kwamba hii ni kazi kubwa imefanyika. Ndugu zangu, Mungu awalipe sana kwa wema wenu huu mlioufanya hapa. Lakini washukuru wote waliopita, MC wetu ndugu yangu Mbwana, huyu ni mwalimu wangu pale katika moja ya shule yangu pale Kimani Sekondari. Huyu MC ni matata sana, Mungu akuinue zaidi ndugu yangu. Ni MC katika shule zangu moja kule Kisarawe, shule ya Kimani, yeye ni mwalimu wa sekondari. Kwa kweli kazi yako kubwa unayofanya ya kutusherehesha, na hapa nimefurahi sana kumuona ndugu yangu Samiu siku ambayo wanafanya mashindano ya tajwidi msikiti mmoja pale Ilala, wakati huo ndio walipoinuka kama ndio kinara siku ile. Mungu akulipe sana. Na ile sauti naona inazidi kuimarika tu. Mungu akuongezee zaidi na zaidi. Na bahati nzuri unajua Qur'an ni tamu sana eh? Ikisomwa ni tamu, lakini unapata raha kama sema. Kwa kweli maneno ya Mwenyezi Mungu yanaposomwa vile yanapopaswa kusomwa, kwa kweli yanatia raha iliyopitiliza. Na Mungu azidi kukuinua sana ndugu yangu Sameo. Toka kipindi kile na kuona mpaka sasa ninaona unazidi kuimarika su. Mwenyezi Mungu akuinue, akuinue, akuinue. Ndugu zangu, niwaombe sana ndugu. Mimi leo nimesema sijisikii vyema, nazungumza kifupi sana. Niwaombe ni kwamba tuungane pamoja katika harakati hizi. Radio Sauti ya Qur'ani haiwezi kufanya lolote Bila ya umoja wa watu wote. Vipindi vyetu vile ambao vinarushwa kila, nadhani kila Alhamisi, Alhamisi na Jumapili. Changamoto kubwa wakati mwingine mtandao unakosekanaga vizuri. Na niliomba wakati ule tukiwa Dodoma, nikasema redio hii tujitahidi, Mungu akijalia ifike Tanzania nzima. Watu wanatamani sana wengine kushiriki katika michango. Ikifika Tanzania nzima itasaidia sana kuhamasisha harakati hizi. Kwa hiyo hili niwaombe ndugu zangu kwamba tuungane pamoja katika biashara hii. Hii mimi nasema ni biashara. Leo hii waliochangia mpaka jengo hili limejengwa hapa, ninaamini vijana watakaosoma hapa na kupata elimu, huwezi kujua kwamba hapa ndio nusura yako Mwenyezi Mungu akakuingiza katika pepo ya Firdaus kwa jengo hili hili tu. Ni biashara kubwa. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu ni kwamba tuwaunge wenzetu na tuungane kwa pamoja katika hii biashara kubwa, na hasa ya kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakusudia. Niwapongeze watangazaji wote. Nimeona dadangu Tabu siku zote namsikia katika redio pale na wenzake wote. Anasema ukituma namba hiyo utakuta neno jina linatokea Jumaa Jumaa. Anasema tuma namba ya Airtel, namba ya Tigo, namba ya Voda, jina Jumaa Jumaa. Mungu awalipe sana hii kazi kubwa. Na mnapokuja kama hapa ndio mnaona kwamba kumbe mlichokuwa mnakifanya mmefanya kazi kubwa. Kubwa zaidi sisi sote kwa pamoja. Sijui kama kina nani washabiki wapo wa redio Sauti ya Qur'an. Sijui kina nani wanasikiliza hiyo redio. Niwaombe wale ambao sio washabiki, naona twende tukawe wapenzi, kwa sababu ukiwa mpenzi, yanapotokea matangazo kama haya ya kufanya biashara na Mwenyezi Mungu, basi na wewe utaweza kushiriki vizuri. Mimi wakati mwingine napata tabu sana, sipati, wakati mwingine niko Dodoma, niko wapi, sipati. Sasa kuna jambo gani linaendelea hapa? Kwa kweli natamani kwamba redio Sauti ya Qur'an ingekuwa ina cover maeneo mengi nchini, ingesaidia sana sana sana. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninaamini safari hii Shefaki, kwa kazi yenu kubwa mnayofanya, nadhani tutafika mahala palipokuwa sahihi zaidi. Kikubwa zaidi ni waombe ndugu zangu, kwanza wale wenye jengo hili, hili jengo zuri, ni waombe tulitunze jengo hili. Thamani ya jengo hili litakuwa na thamani zaidi endapo kama tutalitunza na tutaenda katika makusudio yale yale ambayo yalikusudiwa. Tukifanya hivi tutakuwa tumefanya jambo la heri kubwa sana. Na Mzee Jaba nikupongeze, wewe na fikra zako na wenzako ukiwa mlezi hapa, nikupongeze. Nimesikia changamoto katika zile hotuba. Huyu Mzee Pazi ndo ananifahamu. Mimi bahati mbaya sana nina madhaifu mamoja. Mimi sio bingwa wa ahadi. Hiyo ndio tatizo langu kubwa kweli. Katika Sheikh Pazi ashanifahamu, sio bingwa wa ahadi. Isipokuwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumesikia risala. Na niwaombe ndugu zangu, risala hii sio ya mgeni rasmi. Risala hii ni ya wetu, ni ya sisi sote. Jambo la kwanza, jinsi gani tutafanya, tumesikia posho za walimu. Tutafanya walimu hawa waweze kufanya kazi yao vizuri. Na ndugu zangu, naomba niwaambie, hawa walimu ni binadamu. Na kama binadamu wana mahitaji, ni sisi tuna kila sababu ya kuangalia mahitaji ya walimu, watafanya nini walimu hawa waendelee na hii kazi vizuri ya kutoa mwongozo wa kumfahamisha mwanadamu vipi anapaswa kuishi na vipi anapaswa kuendea maisha yake yaendane sambamba hapa duniani na kesho yake. Na mimi naamini Mzee Jaba, kamati ya uongozi ikae vizuri, tuangalie. Na hasa upande, sijafahamu kama watoto wanatoa ada kiasi gani au vijana wanatoa ada kiasi gani, sijalifahamu. Lakini tumekuwa na changamoto kubwa sana katika kulipa gharama za ada vijana wanaposoma. Mzazi yuko tayari, mwalimu anaofundisha somo la geography kwenda kumlipa ada ama ile tuition fee hata shilingi 50,000, 30,000, elfu ngapi kwa somo moja. Lakini masomo yote yatatolewa hapa yote, sijui ada kiasi gani hapo? Ada shilingi 3,000. Hiyo ada hailipi. Huu ndio mtihani mkubwa. Kwani muulize mwalimu wangu mmoja hapa, anafundisha tuition, ana kituo chake. Bwana, mtoto analipa kiasi gani mwalimu?
Nimemuuliza hapa mwalimu mmoja na kituo chake hapa. Tena kiko hapa Chanika. Mtoto analipa shilingi 30,000 kwa mwezi. Sawa? Kwa mwezi 30,000 mara 12, ukipiga mahesabu hapa unapata ada kwa mwaka. Sawa? Maana hiyo ni mfano halisia. Huyu yuko hapa ni mwalimu, amefungua kituo chake hapa Chanika. Hapa wanafunzi wanalipa shilingi 3,000. 3,000 kwa mwezi. Tena anafundishwa adabu za kula, adabu za kuongea, maisha yake, Mungu wake, kila kitu kwa ujumla wake. Ada shilingi 3,000, alafu hailipi. Katika hili ndugu zangu, niwaombe, tuna kila sababu kama tunataka tuione pepo ya Mwenyezi Mungu kwenda kutenda haki inayostahili katika maisha yetu. Niwaombe, japokuwa kama inawezekana changamoto ya kiuchumi ipo, lakini nia thabiti kwanza ni jambo la msingi, kwa sababu taasisi zetu nyingi zina changamoto hiyo, wala halipingiki. Nilikuwa hivi karibuni katika shule moja pale, iko maeneo ya Yombo Vituka. Ile shule wakati inaanzishwa pale, tulikuwa na mawazo tu shule ianze, shule imeanza, mpaka sasa hivi ndio miongoni the best school katika mkoa wa Dar es Salaam. Ada yake kwa mwaka shilingi 600,000. Lakini katika top 10, ile shule katika top 10 katika wilaya ya Temeke, kila wakati unaikuta top 10 wilaya ya Temeke, ada shilingi 600,000. Lakini hapo hapo asilimia karibu ni ngapi watu hawajalipa ada. Lakini kuna wazazi hapo wengine wanasomesha watoto wao milioni 4 na hajaacha kulipa ada. Lakini jambo likiwa linagusa sehemu ya dini, udhaifu unajitokeza. Niwaombe wazazi wenzangu, ada ya hapa ya kutolipa ada, kwa mfano mtoto anakuja kusoma kutolipa shilingi 3,000, tunafanya dhambi. Lazima tukiri wazi. Na mwisho wa siku ni kwamba walimu wanaofanya juhudi kubwa sana wanakata tamaa, ni kwa sababu maisha hayaendi. Niwaombe sana wazazi wenzangu, ajenda ya taasisi hizi kusimamia ziende vizuri, zitoe elimu nzuri, ni jambo la msingi sana. Kituo kama hichi, kwa sababu kama kuna watu mpaka wanakaa hosteli hapa, inakuwaje kama ada hazilipi? Huo unakuwa ni mtihani mkubwa. Mimi nipongeze juhudi hii, jengo zuri limejengwa, hili ni jambo la faraja kubwa sana. Lakini niombe uongozi tuanze kuweka mikakati ya jinsi gani kituo hichi kitakuwa endelevu zaidi, ambacho kubwa zaidi ni hasa kwa wazazi ni kuona kwamba tunadhima kituo hichi kiende vizuri. Lakini waombe Waislamu wenzangu wengine tuliosikia risala hii, sote tushikamane kwa pamoja. Na mimi Mzee Jaba nimeambiwa kwamba ikiwezekana niwe mlezi. Kuna hoja hapa, mlezi hapa Mzee Jaba, ila isipokuwa sisi wengine tutakuwa wapambe, tunapaswa kumsaidia Mzee Jaba tuweze kumsaidia. Nadhani hilo ndio jambo la msingi zaidi, na hasa katika changamoto mbalimbali. Na changamoto hizi, kwa sababu tujue hii ni biashara, mtu unafanya biashara na Mola wako. Ukishajua hili kwamba hii ni biashara, basi uweze kupata shida, kwamba kinachowezekana sukuma pale mambo yaweze kwenda mbele. Hii nadhani itatusaidia sana. Kwa hiyo ile pande wa ulezi, Mzee Jaba endelea na ulezi, lakini sisi wengine tutaangalia kinachowezekana, na kwa sababu na mimi sasa nitazidi kuimarisha urafiki wa zaidi na kituo chetu ya Radio Sauti ya Qur'an. Hata wakati mwingine tuwe tunafanya tathmini lile jengo tulilojenga pale, maendeleo yake yakoje. Tushauri hata katika swala zima management ya vituo hivi, management iweje. Tunatamani kabisa kituo hichi baadaye ukija hapo unakuta makompyuta tu yamejaa, watu sasa wanasoma online, wanapata taarifa mbalimbali. Vijana wanasoma hapa, darasa lingine sasa ni computer lab. Sawa, ukitaka hadithi mbalimbali una download tu hadithi mbalimbali, unapata habari mbalimbali, kituo kinakuwa nini kikubwa. Kwa hiyo nafikiri inawezekana mambo mengine ya kimanagement, ya kushauriana vizuri, ya kiusimamizi. Nadhani hili Radio Sauti ya Qur'an tusiache kituo hichi, japo tumesupport kitu endelee katika taratibu za kimalezi.
Na kuona hata kama kuna watu ambao watasaidia zaidi kituo hichi kisonge mbele ni jambo la msingi zaidi. Kwa hiyo binafsi niwapongeze sana. Tuna dhima kubwa kama jamii ya Kiislamu kuhakikisha kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu na hasa na maelekezo yake yanaenda vizuri. Lakini kubwa, harakati za kuimarisha kituo hichi. Hili ndilo jambo la msingi. Niwaombe Waislamu wenzangu, tuendelee, si kituo hichi peke yake na vituo vingine.